Naitwa Nikas Msemwa, mkuu wa divisheni ya viwanda, biashara na uwekezaji, Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Lengo hasa la kuwa hapa ni katika kutekeleza azma yetu ya kusogeza huduma kwa wananchi. Azma hii imeanzia kwenye mpango wa kuivunjavunja jiji katika kanda saba. Sasa hivi tuna kanda saba na katika kila kanda inatolewa huduma kamili. Kwa hiyo ni hatua moja ya kwenda kwenye kutoa huduma karibu na wananchi, lakini tumekwenda mbali zaidi. Sasa hivi tunaanza kutoa huduma kama hizi, utoaji wa leseni, tumekwenda kwenye maeneo ambapo wafanyabiashara wapo. Tumeanza na eneo hili la Kariakoo. Leo tupo kwenye viwanja vya Raha. Tutakuwa hapa tunatoa huduma ya utoaji wa leseni ambapo mteja anakuja hapa anapata huduma, ataingizwa kwenye mfumo, atasaidiwa namna ya kuingizwa kwenye mfumo, atapata control number, atalipa na kupewa leseni yake hapa hapa. Na zoezi hili leo ni mwanzo tu. Leo tutakuwa Raha, kesho tutakwenda Muhonda, lakini Kariakoo tutakuwa kwa muda wa mwezi mzima tutatoa huduma. Baada ya hapo tutakwenda kwenye kanda za pembezoni. Wafanyabiashara hao unaowazungumzia walioko pembeni ni hawa ambao sio rasmi. Hawa hawapo kwenye hili zoezi. Hili zoezi ni kwa ajili ya biashara zilizo rasmi tu. Zoezi hili la hawa litakuja baadaye. Kuna vitambulisho vimeandaliwa kwa ajili yao, nao pia watasajiliwa. Kwa takwimu tulizonazo kuna wafanyabiashara zaidi ya 15,000 hapa Kariakoo. Kuna ambao tayari wameshapata huduma na wengine bado. Kwa hiyo sisi tumewalenga zaidi wale ambao bado hatujawafikia, ambao takriban kama 8,000 hivi. Yeah.
Na zoezi hili litachukua muda gani?
Ni mwezi mzima. Kuanzia sasa hivi tuko hapa, tutakuwa kwa muda wa mwezi mmoja.
Nini wito wako kwa wafanyabiashara ambao watapata taarifa hizi?
Wito wangu ni kwamba nawaomba wafanyabiashara wote watakaopata hizi taarifa watufuatilie vituo vyetu tulipo, wapate huduma ili waondokane kwanza na kadhia ile, kwa sababu wengi wanakwama kwenye mfumo kwamba anasema kwamba kuna shida moja mbili, lakini akija hapa atapata usaidizi wa moja kwa moja, atasaidiwa mpaka leseni yake itapatikana. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba watufuatilie kwenye vituo ambapo tupo, wapate huduma, wapate leseni zao.
Kwa majina naitwa Priska Mtendamema, ni afisa biashara mwandamizi. Tuko hapa mtaa wa Raha kwa ajili ya kuwahudumia wafanyabiashara waweze kupata ushauri wa kitaalamu kuhusiana na biashara zao pamoja na huduma ya kupata leseni, vile vile na kupata taarifa sahihi kuhusiana na biashara zao, na vile vile kwa ajili ya huduma za jiji, kulipia huduma za jiji. Hadi sasa tunaendelea kupata wafanyabiashara tofauti tofauti kwa ajili ya kuwaelimisha na wengine kuwapatia huduma kwa wale ambao hawana ufahamu wa kutosha kuhusiana na namna ya kutoa risiti, tunawaelimisha na vile vile wanapewa maelekezo jinsi ya kujua jinsi ya kutoa risiti, Z ripoti kwa ajili ya kulipia service receipt, service levy.
Labda mwitikio ukoje katika ulipaji wa service levy kwa wafanyabiashara kabla ya kutoka hapa, wakati zoezi hili linaendelea? Ukoje?
Kwa asilimia kubwa wanaonekana wamelipia kwa kipindi kilichopita, lakini kipindi hiki cha kuanzia Julai mpaka Septemba wengi walikuwa hawajaweza kulipia kwa sababu walikuwa bado hawajapata assessment. Na sasa tunawapatia assessment na kuwapa control number kwa ajili ya kufanya malipo. Na wafanyabiashara wengi wamefurahia huduma hii kwa sababu inawasogezea huduma karibu na walipo kwa ajili ya kutokupoteza wakati ili waweze kuwahi biashara zao.
Tuko hapa kupata huduma za halmashauri. Tumekuja kufuata kusoma na kujifunza masuala ya service levy, namna ya utoaji wa risiti na kukusanya zetu taarifa zetu. Kwa ujumla zoezi linaenda vizuri, isipokuwa nimepata kigugumizi sehemu moja tu kwamba tukishatoa risiti Tukaambiwa control number zako za kwenda kulipia, alafu tena urudi tena halmashauri kwa ajili ya kufuata risiti. Mimi naona hapa halmashauri wangejaribu kutuangalia namna gani ambavyo tutakavyopata uwepesi, kusudi mfanyabiashara akishalipa risiti yake basi aitunze. Halmashauri wakija kukagua dukani, wakiona wakishathibitisha kama huyu alishalipia, basi risiti hiyo ije ibadilishwe, halmashauri walete risiti zao. Lakini kitendo tena cha kutoka tena mimi nimefuata taratibu zote afu nikaenda kulipia nikaenda tena kubadilisha kule, naona kama ni usumbufu. Kitu kama hicho kiangaliwe. Lakini kuhusu huduma ya hapa imeenda vizuri, na washukuru wamenipokea vizuri, wamenifundisha namna ya kuitumia mashine, na washauri wafanyabiashara wenzangu wote wale wa pale walipo watakaposikia ujumbe huu hapa waje kwa ajili ya kujifunza na kuelimika. Hii ni kwa ajili ya kuisaidia halmashauri yetu iweze kupata fedha za kuzoa taka, kuhudumia huduma za kijamii na kadhalika. Kwa jina langu naitwa Julius Joseph Rugenge, nipo hapa Kariakoo. Asanteni sana.